Basi mdogo wangu usilie. Sawa?
Haujui tunayopitia dada.
Najaribu
Haujui dada.
Nakuelewa mdogo wangu. Ndio maana nikakuomba jaribu kuvumilia.
Mimi nitavumilia mpaka lini? Nimechoka dada.
Mdogo wangu, najaribu kukuelewa sana kwa sababu naelewa maisha ya ndoa. Basi sawa, mimi nitaongea na ndugu zangu, wataacha kumsumbua mume wako, huenda kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu masimango yanatokana na kuomba hela, si ndio? Wakiacha kila kitu kitakuwa sawa, wewe vumilia tu.
Natamani ndani ondoke kwa yule mwanaume.
Sawa sawa, njoo. Hapo ni yule mdogo ashakuwa yule.
Kama mtu mkubwa hapo sasa. Mungu ana maajabu.
Maisha haya.
Hello.
Halo mama.
Jambo mwanangu.
Jambo, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Habari ya huko? Tunashukuru Mungu, sisi tunaendelea vizuri.
Mwanangu, nina shida ya shilingi 10,000.
Hapa kwenyewe nimekupigia na shida, nataka nikuelezee.
Shida gani tena mwanangu?
Mama, mimi kwenye ndoa hii mimi na changamoto sana.
Changamoto?
Ndio.
Ni changamoto gani unazopitia wewe mtoto?
Kuhusu huyu mume wangu.
Amefanya nini kijana watu mtaratibu?
Nyinyi mnavyomlilia shida huko, mnampigia simu sija watumie hela huko, kila shida mnayolia huko, yaani nyie mnaona kama mnapata raha, lakini mimi kunapitia changamoto nyingi.
Acha kuwa na hiyo roho. Hiyo roho si nzuri kabisa. Unakuwa na roho mbaya mtoto mdogo kiasi hiki. Hebu kuwa kama dada yako Jii. Mbona dada yako Jii tukimwambia kitu anafanya bila kusita sita? Ni kwa nini wewe unakuwa na tabia mbaya kiasi hiki? Sikukufundisha hivyo. Kijana wa watu kama ungekuwa na roho kama hiyo unaishi na wewe, asingeweza kumsaidia kitu chochote kile. Kumbuka ametoka wapi? Ile 200,000 alitoa bila hata kusita. Na wewe hata heshima za shilingi 10,000.
Jaribu kukumbuka ulivyotuacha nyumbani. Mazingira yote wewe unayajua. Unajua fika namna gani tunayapitia. Ni kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hicho?
Hebu acha.